Mimi saizi ni professional na sio amateur. Japokuwa inawezekana nikalita ni amateur, inawezekana. Yeah. Yes.
Hivi karibuni pengine una pambano, tuliona mafanikio kwa mwaka 2023 ukiwa na mafanikio makubwa zaidi katika mchezo huu wa boxing, ukishinda mapambano nje ya nchi na mengine hapa ndani ya nchi. Kwa mwaka 2024 nini ambacho tutegemee, na hivi karibuni pengine una pambano?
Kikubwa ni kweli kwa mwaka 2023 nimeweza kuleta heshima kubwa sana ndani ya nchi. Lakini sasa tunasubiria kwa mwaka huu sasa 2024 bado sijakuwa na pambano la aina yoyote, lakini ni mapambano yanakuja sana. Mapambano yanakuja mimi yote ni mapambano ya nje, mapambano ya kimataifa. Na mimi kidogo nilikuwa nimetaka kustopu kucheza mapambano ya kimataifa, nicheze ndani kwanza nyumbani, kwa sababu nasaulika nyumbani hapa. Ya, kwa sababu ukiangalia hata mechi zangu nyingi ni za kimataifa kuliko mechi za ndani hapa ya nchi. Maona, kwa hiyo nilikuwa nataka kidogo nifunge break kwanza kwa mapambano ya nje, nishiriki mashindano ya ndani. Sema tatizo la mashindano ya ndani ndio siyapati kwa sababu wapinzani wangu wa ndani hawanitaki. Yes.
Tutegemee hivi karibuni au pengine tarehe rasmi haijakuwa confirm?
Yani ni mimi tu imebaki ni kukubali tu kwenda nje kupigana, lakini mechi zipo tu. Sema mimi tu ndio mwenye bado naleta ukakasi kwanza kushiriki mashindano haya. Yeah.
Ni yupi bondia ambaye kidogo kwa Tanzania unamwangazia, pengine unaweza kupigana naye, au kwa kitu gani ambacho unakiona kwa bondia huyo na katika nafasi yako, ndoto zako, au pengine namna moja ama nyingine ungependelea kucheza na bondia yupi kwa hapa Tanzania ambaye unamface zaidi?
Ya, kuna mabondia kama wawili watatu ambao ni kidogo kwa Tanzania hapa ni wazuri na wahitaji wao kucheza nao kwa sababu ya vigezo vyao walivyokuwa navyo. Kwanza moja, heshima waliokuwa nayo ya nchi, pia hata uwezo waliokuwa nao katika ulingo. Hususa kama Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ni bondia mzuri, ni bondia mkubwa katika nchi, ni bondia mwenye heshima katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo hata kutokana na rekodi yake na hekima yake ya boxing ndio inanishawishi mimi kucheza na kutaka kupata pambano na Twaha Kiduku, kwa sababu Twaha Kiduku ni champion wa WBF, ni bingwa wa WBF. Kwa hiyo na mimi nikiwa ni bingwa WBC napata shauku kabisa ku challenge na bingwa WBF. Mimi ni bingwa WBC, pia ni bingwa WBO. Ila pia bondia mwingine siwezi nikamweka mbali, nitamweka karibu, ni bondia Hassan Mwakinyo, naye pia ni bondia mzuri, mwenye hekima nzuri ya nchi, pia ana rekodi nzuri ya nchi, na hata katika mchezo ni bondia mwenye mvuto wa kipekee yake katika hali ya upiganaji. Kwa hiyo naamini nikipigana naye yule nitapata challenge fulani. Na pia yeye ni bingwa wa WBO. Kwa hiyo yeye ni bingwa WBO, mimi ni bingwa WBU, mimi ni bingwa WBC. Kwa hiyo natamani ku challenge na mabingwa wenzangu. Yaani sifa kubwa ya kutaka kucheza na watu hao ni kwa sababu na wao ni mabingwa. Mimi ni bingwa, nataka kucheza na mabingwa wenzangu. Ndio maana wapo mabondia Tanzania wana rekodi kubwa, lakini sio mabingwa, ila sijataka kuchallenge nao. Mimi nilikuwa nataka nicheze na mabingwa. Ya, na hata Selemani Kidunda ni bingwa WBF. Kwa hiyo sasa mabingwa, mimi nataka mabingwa kiufupi. Yeah.
Tumalizie na chochote ambacho ungependa kuzungumza na wadau wako, huu ndio wakati wako.
Wadau niwaambie tu kitu kimoja, mimi ndio Pius Mpenda, ni bingwa WBU, ni bingwa WBC. Siishi katika maisha ya kamera, naishi katika maisha yangu halisi. Yes, siishi katika maisha ya kamera, naishi maisha yangu halisi. Napenda kusupport kila panahitajika support, napenda kushirikiana na wenzangu kila panapohitaji ushirikiano. Lakini pia ni bondia mwenye napenda kuchallenge na kupata challenge na mabondia wenzangu, japokuwa wao hawapendi challenge na mimi. Sawa. Ni bondia mwenye napenda kumheshimu kila bondia mwenzangu, japokuwa mabondia wenzangu hawataki kuniheshimu mimi. Lakini nawaheshimu mashabiki zangu, japokuwa mashabiki wa ngumi hawataki kuniheshimu mimi. Kwa hiyo niwaombe tu kitu kimoja, mimi ni bondia wao, ni Mtanzania. Nahitaji support yao kwa dhati. Nikitokea wakisikia nahitaji pambano na mtu fulani, waweze kuomba dua ili pambano hilo liweze kukaa, waweze kumpata bingwa wao wa ukweli. Ya, kwani shabiki asisimame kuwa mtetezi wa bondia, ila shabiki asimame kuwa upande wa kushuhudia mpinzani wake na shabiki yake nani atafanya kweli. Asante sana. Asante.
Au pengine pia ungetoa wito kwa watu wanaoshiriki katika mashindano haya, kwa vijana wachanga ambao
Hakika kwa sababu amateur, yani ngumi za ridhaa ndio zinatulea maboksa. Professional mwenye hajatokea amateur, hata nidhamu ya mchezo ukimwangalia hana. Amateur, yani ngumi za ridhaa zinaleta nidhamu ya mchezo.
Boxer yoyote aliyetoka kwenye amateur ana nidhamu. Mfano, mwangalie Selemani Kidunda, ana nidhamu ya juu. Mwangalie Ismail Galiatano, ana nidhamu ya juu. Umeona? Ni kwa sababu ni mabondia waliotoka wapi? Amateur. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu nimepita amateur. Amateur kidogo, japokuwa nilipiga mizunguko miwili mitatu, lakini niligusa amateur before ya kuingia kwenye professional. Kwa mara nyingi amateur ni mchezo yani ni sehemu ya kulea nidhamu ya boxing. Sasa kwa mimi niwatake maboksa wengi waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki wanaposikia mashindano ya amateur. Kwa sababu haya mashindano ya amateur, yani mashindano ya ridhaa, ngumi za ridhaa ndio ngumi mama, ndio boxing mama, kwa sababu mama ndio inakulea kwanza huku, then ikufunze kwanza, ikufunze adabu, ndio uende kwenye biashara, kwa sababu professional ni biashara, ila amateur tunalelewa katika professional, tunalelewa katika amateur ili tuende tukajitafute kwenye kazi sasa. Yani mama akishatupika anatuachia sasa uraiani, tuende tukashiriki kule.
Pamoja sana chief.
Basi shukrani sana ndugu yangu.